Wa BAKWATA Sheikh Muhammad Idi ambaye alifariki jana kwenye hospitali yetu ya Mloganzila na anazikwa leo kule Mkata. Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Jaji Salma Maghimbi na bosi wangu, ndugu zangu, kama walivyonitambulisha, naitwa ndugu Leonard Manyama, ni diwani wa kata hii ya Wazo, lakini pia ni wakili wa kujitegemea. Kwa hiyo mbele zangu niko na mabosi wangu, nikiona majaji ni mabosi wangu na mahakimu. Kwa hiyo mkiona naongea kwa nidhamu namna hii, mjue niko mbele ya mabosi wangu. Karibuni sana waheshimiwa majaji. Kabla sijaleta salamu za mkuu wa wilaya, ninaomba niwatambulishe, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamesaulika viongozi wenzangu muhimu sana ambao watatusaidia kutoa taarifa kwa wananchi juu ya uwepo wa mahakama yetu. Ninao wenye viti wetu wa mitaa kutoka kata zetu mbalimbali ambazo zinahudumiwa na mahakama hii. Wenye viti wangu, naomba msimame popote mlipo, mkiongozwa na ndugu Zimwi. Naomba mkimbie mje huku.
Ndugu Zimwi, mikono juu.
Naomba mkimbie mje huku mbele mara moja muone huu wajibu wenu.
E, tukuone ndugu Zimwi.
Naomba mje mbele mara moja wenye viti, wakati naongea tuwe pamoja. Tuwapigie makofi wenye viti wanapokuja, na hawa ndio watakaotusaidia sana kutoa taarifa kwa wananchi juu ya uwepo wa mahakama hii. Lakini pia wapo watendaji wetu wa mitaa. Watendaji mlipo, naomba mtupungie mikono.
Watendaji hoye!
Asante sana watendaji wangu na washukuru. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tunao viongozi wetu wa chama. Kazi hii kubwa ambayo imefanyika ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Naomba wana CCM wote mlipo na viongozi mtupungie mkono. Asanteni sana, ilani imetekelezwa. Ndugu mgeni rasmi, mimi niwakaribisheni sana ndani ya kata yetu ya Wazo. Hapa tulipo ni mtaa wa Nyakasangwe, ni miongoni mwa mitaa 8 ya kata ya Wazo, na huu ndio mtaa wetu mwenyeji. Ninamwomba na ndugu yangu Mwandege, mwenyekiti mstaafu wa huu mtaa, naomba uje ndugu yangu, kwa kazi kubwa na nzuri kama ambavyo mtendaji wa mahakama amesema, upatikanaji wa hili eneo hapa ni jitihada zako.
Makofi mengi zaidi kwa ndugu Mwandeje. Huyu ndio mwanzilishi wa heka heka zote hizi mpaka sisi leo tunasimama kwenye mahakama hii.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Wazo nipende kuleta shukrani sana kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu ambao umekamilika na leo unauzindua. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia naomba tulete salamu zetu na shukrani sana kwa mahakama yetu ya Tanzania inayoongozwa na Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu, ikisaidiwa pamoja na uongozi wako mahili Mheshimiwa Jaji Maghimbi, Jaji mfawidhi wa mahakama yetu kanda ya Dar es Salaam. Tunashukuru sana Mheshimiwa kwa kutukumbuka na kutuletea mahakama hii. Lakini pia niwashukuru viongozi wote wa mtaa huu wa Nyakasangwe kama ambavyo nimesema kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wamefanya. Wamepigania mpaka tumepata hili eneo na kwa kweli tunashukuru sana. Lakini kipekee tushukuru uongozi wa kampuni ya Kerai Construction Limited. Sijui kama mwakilishi wao yuko hapa, tuliwaalika wameshindwa kufika, lakini tunawashukuru, wamelitoa eneo hili bure na ndio maana tukapata mradi huu. Tunawashukuru sana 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 sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru ndugu yetu Beatus Benedictus ambaye ndio mtendaji wetu wa mahakama yetu ya Kivukoni, ambaye alisoma taarifa ya mradi.
Tuongeze makofi, makofi mengi sana kwa
Kwa kweli ndugu yetu huyu tumeshirikiana naye sana tangu mwanzo wa mradi, tumekuwa naye bega kwa bega, ametupa ushirikiano mkubwa kama viongozi na mara zote tumekuwa naye pamoja. Na hata tulipofanya mahali hapa ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani tukiwa pamoja na viongozi wa chama, ndugu yetu Beatus amekuwa pamoja na sisi, ametupa ushirikiano na mpaka hapa tunafika ni kwa sababu ya ushirikiano wake. Na hata baada ya hili jengo kukamilika nilikuwa namsumbua kweli kweli. Unajua ndugu zangu na ndugu mgeni rasmi, mwaka 2025 tuna uchaguzi mkuu na sisi tunakwenda kutoa taarifa kwa wananchi ya nini ambacho kimefanyika. Jengo limekamilika, wananchi wakawa wananisumbua tangu mwaka jana, huduma zinaanza lini? Kwa kweli nimemsumbua sana ndugu yangu, na mimi ilikuwa ni kiu yangu kwamba kabla ya uchaguzi mkuu tuwe tumezindua mahakama hii. Ndugu zangu, niseme ndugu Beatus, na kushukuru kwa ushirikiano wako, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umefanya. Najua kupitia wewe ulikuwa unafikisha kilio chetu kwa Mheshimiwa Maghimbi, Jaji Mfawidhi. Kwa kweli leo mimi nasema kama alivyosema Mzee Simon kwenye Biblia, sasa waweza kuniruhusu mtumishi wako niende kwa amani.
Hata nikistaafu diwani, leo ni siku yangu ya furaha. Wazo oye!
Oe.
Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo tumesikia ya kwamba mahakama hii inakwenda kuhudumia kata nne, na inaomba nitoe sasa mwaliko na taarifa kwa wananchi rasmi wa kata ya Wazo, kata ya Bunju, kata ya Mabwepande na Mbezi Juu. Hawatatakiwa tena kwenda Kawe. Tulikuwa tunakwenda Kawe mbali, lakini leo hii mahakama hii itatuhudumia wananchi wa kata hizi nne. Na nikuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, wenye viti wako hapa na wenzangu madiwani tulikuwa tuwe nao, lakini kuna vikao vingine vya dharura imebidi tugawane majukumu. Nikuhakikishie, na kama alivyosema hakimu wetu mfawidhi wa mahakama hii ya kwamba taarifa bado hazijafika vizuri kwa wananchi. Kwa jeshi hili unaloliona hapa mbele yako ndugu mgeni rasmi, taarifa kuanzia leo zitawafikia wananchi, na nikuombe hakimu mfawidhi wa mahakama hii, jiandae sasa, wananchi wengi wanakuja kupata huduma kwenye mahakama yetu. Na niwaombe wenye viti, mkuu wa wilaya ameniomba niwaelekeze na kuwaomba, itisheni mikutano sasa kwenye mitaa. Moja ya ajenda iwe ni kutoa utambulisho wa mahakama yetu, na ameomba sana ndani ya mwezi huu wa kwanza kila mtaa ufanye mkutano, wananchi wajulishwe na wakaribishwe kuja kuitembelea mahakama yao, waone utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais. Wenye viti oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya amenipa salamu zake. Kwenye risala, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto zimetajwa na hizi ni za kwetu kama serikali. Moja, ubovu wa barabara kuanzia pale Bwawani kuja mahali hapa. Napenda kuwajulisha wananchi wote na viongozi wenzangu, viongozi wangu wa mahakama, ya kwamba hii barabara kubwa kutokea Bwawani inayokuja mpaka hapa mahakamani na kwenda Maskauti mpaka Madale tumeshaipitisha, inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na tayari mkandarasi ameshapatikana. Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Fedha wako kwenye hatua za mwisho ili kazi ya ujenzi iweze kuanza. Lakini lingine, kwa sababu huduma zimeshaanza na wananchi wanatoka maeneo mbalimbali, ili waweze kufika hapa, tukiwaacha watumie bajaji na bodaboda ni gharama kubwa kwa wananchi wetu. Tumekubaliana ya kwamba tutaanza mazungumzo na wenzetu wanaohusika na upangaji wa ruti za daladala. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi ya kwamba tutaanzisha ruti ya daladala kuanzia Tegeta Kibaoni kuja huku Nyakasangwe kwa ajili ya kuwaleta wananchi wetu kwenda hadi Madale. Na wakati tunamsubiria mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami, hatuwezi kuiacha hii barabara ikaendelea hivi ilivyo. Kama tunavyoona, kipande hiki cha kuja huku ni udongo wa mfinyanzi na mvua kubwa zinakwenda kuanza muda sio mrefu. Sasa lazima tukarabati barabara kwa kiwango cha changalawe. Ni waahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakwenda kuongea na watu wa TARURA watupe fedha za dharura kwa kushirikiana na manispaa ya Kinondoni, kwa sababu mahakama imetuletea mradi huu na sisi tuonyeshe fadhila kwa kushukuru kwa ukarabati barabara angalau kwa kiwango cha changalawe wakati tunamsubiria mkandarasi wa kiwango cha lami. Nani kama Mama Samia? Swala la maji amelisema mtendaji, ili nalo tumeshaliwasilisha DAWASA na tunaendelea na utaratibu mzuri. Kuna fedha ambazo wameomba na waliniambia na zenyewe pia wameshaidhinishiwa ili kuongeza pampu ambazo zitaongeza presha ya upandishaji wa maji kufika kwenye ile eneo. Kwa hilo niwaambie ndugu zangu, tunakwenda kulishughulikia na sisi kama viongozi wawakilishi wananchi tunakwenda kulifuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba jambo linakamilika.